Hii rekodi kwa simu.
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV ya, hapa ni ugeni mzito ambao unaonekana kuna nini ambapo Diamondplatnumz naye ni mmoja ya watu ambao wamefika kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Ingetokuje hiyo?
Yeah.
Wote wamefika hapa.
Wako huko.
Nazo kichwani in a real life zitakuwa sawasawa ama la.
Sawa, mbali na kutangaza Mlima Kilimanjaro na vivutio vya Bongo, lakini una ndoto ya kufika kileleni?
Tutaona itakavyokuwa. Kwa sasa hivi siendi mpaka kileleni, nafanya ile day trip kwa sababu ina shughuli nyingi. Jamaa waliniambia kwamba itanichukua siku 11 kufanya. Kiafya naweza na nafikiri ni good adventure, lakini sina muda wa kutosha. Kwa hiyo nataka niangalie mpaka kile kituo cha kwanza, alafu we'll see tukipata time nitafanya yote. Nimeamua kimsingi kumsaidia Mheshimiwa Waziri Kigwangalla kufanya matangazo ya utalii wa ndani. Nimegundua kwamba tuna vivutio vingi, watu hawana sehemu ya sababu ya kwenda sehemu nyingi ambazo wanakwenda. Tungeweza kuvifanya hivi hivi vikawa new cool, na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali duniani wakawa wanakuja kama wanavyokwenda Ibiza, wanavyokwenda Greece, na sehemu nyingine za namna hiyo ambazo ni vivutio vya kitalii.
Okay, wasanii wa Bongo tumepitwa na wasanii wa nje. Wasanii wa nje wanakuja sana kutalii Bongo, lakini wasanii wa ndani imekuwa ni ngumu sana, hadi ikitokea fursa kama hii aliyotangaza Mheshimiwa Waziri ndo tunajitokeza kidogo. Shida nini? Hatuna hela au yani sisi ndo utamaduni wetu hivyo kuviangalia kwenye TV?
Nafikiri sio utamaduni wetu. Kati ya rafiki zangu wasanii wa kibongo wanaenda nje kula bata wao, wanaenda kwenye vivutio lakini vya nje. Kwa hiyo moja, tuna shida ya kwamba sio utamaduni wetu, uelewa wetu sio mzuri, lakini pia tuna kaina fulani ka ushamba hivi kwamba lazima niende huku ndo nitakuwa nimebola, wakati wewe unaweza kubola hapa hapa tu.
Okay, mimi swali la mwisho ambalo nataka nikuulize, nataka unitajie vitu vitatu ambavyo unavijua kuhusiana na Mlima Kilimanjaro.
Vitu vitatu ambavyo navijua kuhusiana na Mlima Kilimanjaro, narudisha darasani kwamba ni mlima wa pili kwa urefu duniani.
Moja.
Ni sawa eh?
No, wanne kwanza ile.
Eh?
Sio wa pili.
Wa Afrika.
Kwa Afrika ni wa kwanza.
Wa kwanza Afrika. Bwana.